Wa kampuni ya Tamim Cargo, mwenyekiti wetu wa chama Mama Tamim, mwenyekiti wetu wa tawi, viongozi mbalimbali na viongozi wa chama wanaotoka makao makuu. Na mimi nachukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutuleta salama, lakini kupata fursa hii ya kuonana na Bwana Tamim, na leo ameamua kunialika mimi kuja kuzindua kampuni yake. Niombe radhi, tulisema saa 6, lakini kutokana na majukumu mengine tulichelewa, lakini tumekuja na nimeelimika mambo mengi kuona kuwa kuna watu wanaweza kuleta mabadiliko ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Duniani leo kuna vitu vitatu: vijana, wanawake, teknolojia. Hivi ndio vitu vinaendesha dunia leo. Na Bwana Tamim, ukigusa vijana, ukigusa wanawake na ukiingia kwenye teknolojia, utakuwa umeweza kusaidia taifa letu na kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kusaidia uchumi wa taifa letu. Leo Bwana Tamim amefungua kampuni hii sababu ya nchi kufunguliwa kwa wafanyabiashara. Bila private sector, serikali peke yake haiwezi. Leo tuko watu milioni 61 Tanzania. Ili serikali iweze kugharamia huduma mbalimbali za wananchi nchini mwetu, uchumi wa taifa letu lazima uwe asilimia 9 na kwenda juu. Uchumi wetu sasa hivi uko katika 4.5 na labda tunakaribia 5 kutokana na athari za COVID ambazo tulizipata miaka miwili na nusu iliyopita. Kwa hiyo tukimwona rais anawekeza na kuita wawekezaji nchini, tumuunge mkono, sababu bila kodi, bila uwekezaji mkubwa, huduma za wananchi zitakuwa tabu kufanywa na serikali bila private sector. Kwa wale waliopita Coco Beach, na kama mjapita piteni leo, kuna meli pale takriban 50 zinangoja kuingia kwenye bandari ya Dar es Salaam. Yote hii inaonyesha kwa wenye meli wameridhika na utendaji wa bandari yetu chini ya usimamizi wa rais. Kwa haya maneno ya DP World kwamba watu hawataki, waelimike zaidi, waelewe tunataka kuwa na shirika la kimataifa lifanye kazi, liongeze mapato ya bandari yetu. Bandari yetu sasa hivi inakusanya trilioni 7, anapewa malengo ya kuleta trilioni 26 nchini, na hizi zitafanikiwa tukiendelea kuamini watu kama Tamim Cargo na wengine ambao wako katika ushindani wa biashara hizi. Rai yangu kwenu, wafanyabiashara wenu wawe wa kwenu pamoja na watumishi. Kuibia kodi serikali ni dhambi. Muwe wa kweli kwenye kufanya assessment za mapato ya serikali, muwe wa kweli kwenye kuleta invoice za halali. Kuna invoice zile za mitaani na kuna invoice za halali. Kuna mtu mmoja alikamatwa, alileta mzigo zamani miaka ya nyuma kutoa Uchina, lakini invoice yake iliandikwa Kiingereza kitupu, hakuna hata neno moja la Kichina kwenye invoice. Kwa hiyo ilifahamika kabisa invoice ile imetengenezwa Dar es Salaam kwa malengo ya kuiba kodi ya serikali. Tuwaombe, nchi itafanikiwa kwa mapato ya kodi. Niwaombe mabenki, wana vigezo vigumu sana vya kutoa mikopo kwa vijana na hasa kina mama na watu wanafanya biashara wananyanyuka. Masharti lazima awe na ofisi, masharti lazima awe na duka. Duka hili mpaka kilipata Kariakoo linamgharimu milioni 3, milioni 4. Kodi yake kwa mwaka labda milioni 5, milioni 10. Hizi pesa zingeweza kutumika ziwe mtaji wa huyu mfanyabiashara mdogo anayetaka kunyanyuka. Chumba chake nyumbani kwake kunaweza kukaa ni sehemu yake ya kufanya biashara. Kwa hiyo kama mabenki wanafikiri duka au ofisi ndio kigezo cha security ya mapato yao, si kweli. Hata mtu nyumbani kwake anaweza kuwa na online services, online shopping, akauza bidhaa zake kwa kutumia mitandao, na ile milioni 5 akampa Tamim, akamletea mzigo kutoka Uchina, na ukawa ni mtaji wa kuanzia na kujinyanyua kibiashara. Kwa hiyo mabenki nayo yabadilike, yasikimbilie vigezo ambavyo sasa hivi havina maana tena. Watu wa Kariakoo wenye maduka ambao tunawapongeza kwa kulipa kodi vizuri, Muanze na nyinyi kubadilika. Wateja wenu sio lazima waje madukani kwenu. Anzeni kuuza vitu online ili watu mwapelekee majumbani mwao, mwapelekee kwenye maeneo yao, ili waone biashara sasa Kariakoo inakwenda kwa vijana, kina mama na teknolojia. Tukitumia teknolojia vizuri, tutaweza kutoboa, tutaweza kulipa kodi, tutaweza kumsaidia rais kupata mapato iweze kusaidia taifa letu. Sasa huko Kariakoo, kongamano la kuifanya tunaanza na vijana na kina mama wa Ilala. Sasa kula lazima uliwe bwana. Sina maana hiyo lakini. Kwa hiyo CCM oye, Mama Samia oye. Kwa hiyo tuna kina mama na majukwaa yao. Haya majukwaa yako nyuma sana sababu ya elimu. Wana interest, wana passion ya biashara, wana passion ya kufanya vitu, lakini hawana maono, hawana malengo, hawana kusaidiwa. Tutaanza nao. Sawa Bwana Tamim, tuwaite tuwasaidie pale kwenye nini, badala ya magharama makubwa kama unasema ya iPhone, which is true, na hii hasa kwa dada zetu. Dada zetu lazima tuseme mnapendeza, hamna haja kuwa na masimu kupendeza zaidi. Mtu anachukua simu ya milioni 7 anaacha kwenye meza akasema anaweka makusudi, I'm going to the toilet, I'm going to the toilet. Simu iko pale kama kioo, watu wamuone, kumbe kutoka pale ndio nyumbani unakula kiporo. Tuache haya mambo ya kishamba. Simu wewe hata hii ya nini? Hii wanaita nini hizi? Hizo hizo. We mradi uwe na mawasiliano tu. Kuna simu ambayo unapata internet pamoja na WhatsApp zinakuja pamoja, 60,000 tu. Milioni 5 unaiweka kufanya biashara, kujisaidia wewe na familia yako. Wewe niwaombe sana, tuache mambo ya kutaka au unakwenda kununua nywele milioni 5. What for? Tunataka tubadilike. Nywele milioni 5 za nini? Mume hataki nywele, mume anataka heshima na adabu tu, ambaye watoto wa kike wa Kitanzania ndio mmezaliwa nazo. Kwa mimi nikushukuru sana Bwana Tamim kwa maono haya, na nimekuona uko very intelligent, unaweza kaisaidia jamii yetu, na tunakushukuru ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi katika branch ya Guangzhou. Mwenyekiti wetu wa chama yuko hapa na yeye atakuwa anashirikiana na wewe. Kongamano hili karibu tutaifanya na kina mama wa jimbo letu, tuna kata 10, hawako wengi, ili wapate elimu, wajue cha kufanya, na wale na mimi vile vile naweza nikawekeza kwenye baadhi ya vitu kusaidia vijana wetu na kina dada zetu na vijana in general, na wao waweze kusaidia kuchangia mapato ya taifa letu. Nampongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kuwa kama kwetu ni mwezi. Mwezi unakaa juu, lakini mwanga wake unakwenda chini. Mwanga ule wa imani, mwanga wa mapenzi, mwanga wa maendeleo, mwanga wa kuwajali watu wa chini. Tusiwe kama moshi. Moshi unatoka chini unakwenda juu, lakini ukienda juu watu wanakohoa, wanaugua. Tuondokane na moshi, tumuunge mkono Mama Samia kwa malengo yake. Ana nia njema na tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kufanikiwa. Nashukuru viongozi wa chama kutoka makao makuu ambao mmekuja hapa na kutusupport na kumsupport Bwana Tamim, na muendelee kumuongoza na kumsaidia itikadi ya chama, yeye na anafanya kazi wake, na waingie kwenye chama, waongeze jeshi la Mama Samia. Sisi hatugombani na wapinzani. Wao wakitukana, sisi tunaonesha barabara. Wao wakitukana, tunaonesha hospitali. Wao wakitukana, tunaonesha mashule. Wao wakitukana, tunaonyesha vifaa vipya vya hospitali. Ilala hii tumepewa zaidi ya bilioni 450 maendeleo. Leo umemkabidhi mkandarasi barabara kama 4 za Ilala. Mama Samia ndio kazi yake. Hasa kwa vile umetuleta hapa, lazima nichomekee mambo ya mama vile vile, sababu yana na hii tunavutia na chama kujua, wajue umuhimu wa chama hiki. Katika vyama vikongwe vimebaki CCM na African National Congress, ni vyama viwili vilivyobaki, na inshallah tutabaki kuendelea kuleta imani, kuleta undugu, kuleta upenzi.